Kusema ukweli, mimi sioni sababu za Yanga kubaki na mtu kama Kennedy Musonda kwenye kikosi. Huyu ni mchezaji ambaye hajawa na potential tangu amejiunga na Yanga. Msimu wake wa kwanza ambao anakuja, nakumbuka Yanga walikuwa kwenye kombe la shirikisho na ndio msimu ambao alifika pia mpaka fainali. Ilizungumzwa maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku hakuwahi kuwa na mchango mkubwa wa mabao mbele ya Fiston Kalala Mayele. Msimu uliofuata ni msimu ambao Mayele aliondoka. Yeye ndio mchezaji ambaye alitazamiwa kuja kufanya vizuri kwenye klabu ya Yanga kwenye eneo la ushambuliaji. Mwisho wa siku hakufanya vizuri. Msimu mzima alikaa sana nje kuliko muda ambao alitumia kucheza. Badala yake Clement Mzize ambaye alikuwa anapata nafasi mara moja moja ndo ambaye alimaliza akiwa ndo amefunga magoli mengi kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans, kwa maana kwa wale washambuliaji ambao wanacheza kwenye eneo la kati akiwa amefunga magoli 5, akiwa amefunga magoli 7. Msimu uliofuata ni msimu huu, ni msimu ambao bado Kennedy Musonda hajawa na mchango mzuri kwenye klabu ya Young Africans. Mpaka hivi sasa bila shaka amefunga goli moja kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Sio mchezaji ambaye amekuwa na takwimu nzuri, lakini ni mchezaji wa kimataifa, ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi, anapokea bonus kubwa na nini, anapata zile facilities zote ambazo au zile huduma muhimu ambazo wachezaji wa kimataifa wanapewa, lakini bado hajawa na mchango mzuri kwenye uzalishaji wa magoli. Sasa kwa timu kama Yanga haipaswi kuwa na mchezaji wa kimataifa ambaye sio potential kwenye kikosi. Wanapaswa kuwa na mchezaji wa kimataifa ambaye ni potential zaidi, ambaye ana uwezo wa kuzalisha magoli na kufunga pia vile vile. Lakini ukiangalia yeye sio mzalishaji mzuri wa magoli wala sio mfungaji mzuri wa magoli. Msimu huu bado ameshindwa kucheza, mechi nyingi amekaa benchi kuliko kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini bado Fiston na bado mtu kama Clement Mzize ambaye alikuwa anaonekana mchezaji wa kawaida au kijana ambaye anakuwa, yeye ndo anaonyesha mchango mkubwa na kuibeba Young Africans. Unaona mpaka hivi sasa amefunga magoli 9 na magoli 9 ambayo amefunga hajafunga hata penalti moja. Hayo yote ni magoli 9 ya halali ambayo yamepatikana kwenye open play. What a wonderful performance kwa Clement Mzize. Lakini kwa mtu kama Kennedy Musonda yuko tu bench anakula pesa za bure na maisha yanaendelea. Kwa nafikiri kati ya wachezaji ambao Yanga anapaswa kuachana nao mwishoni mwa msimu huu ni pamoja na Kennedy Musonda kwa sababu hajawa na impact kwenye klabu tangu amejiunga nayo mpaka hivi sasa.